Ojwang amekufa, ni Mkenya. Huyo ni Mkenya, amegusa kila mtu. Mzee amezaa mtoto mmoja na ni yeye, yani mimi namchukua kama brother yake, ndugu yake, rafiki yake, ni yeye tu, kuna mtoto mwingine. Tuliangalia wengine tukalia machozi. Hiyo ni kifo imetukasirisha mpaka tumeshindwa tunaenda wapi. Mimi ile kitu nasema ni hii. Saa hii naona mtu anaitwa Lagat ako free, ako duty, ako kazi, na mwingine ako mochari. Ni kitu ya ajabu. Mimi naamini ukikosa unafaa uende koti ustakiwe, kama ni kufungwa ufungwe kwa sababu ya makosa yako, sio kuua mtu. Huyu amewawa mpaka hata wengine tunaangalia tunashindwa. Ile kitu iko, sisi tunalaani hiyo kitendo. Huyo Ojwang kabla hajasikwa tunataka kujua justice yake, yaani ukweli yake iko wapi, na ukweli ni kuona muhusika ako ndani, ako jela. Kwani jela ni ya watu, ni ya sisi maskini peke yake? Jela ni ya kila mtu, jela ni ya kila mtu, uwe nini, uwe tajiri. Niliona pale South Africa, president wa South Africa alikuwa anaitwa Zuma akiwa kwa jela, na hiyo ndio vizuri. Ukifanya makosa enda kotini, stakiwa, enda ndani. Kama kweli Ojwang alikosea, si tungeona angekuja afunguliwe mashtaka, akishafunguliwa mashtaka aende kotini afungwe, baba yake akuje kumuona kama ako kwa jela, anaenda huko, hata kama ni Kamiti anakuja anamuona, anaenda. Atakuja kumuona wapi akiwa amekufa? So hiyo ni kitendo tunalaani, hiyo ni kitendo hatuwezi kuikubali tena. Sisi wote ni Wakenya, sisi wote ni Wakenya, na vile sisi wote ni Wakenya, tuungane pamoja sisi kama Wakenya tuseme hiyo kitendo sio kitendo mzuri. Kama tunasema Ojwang justice yake ifanyike, kama hiyo ni makosa kusema hivyo, basi tuue, because I was born one day and I will die one day. Hakuna, hatutaishi katika hii dunia. Nani ajue atakufa? Ama kuna mtu ataishi? We will die. Kama kuna mwingine anataka kuchukua maisha yako, achukue tu. Akiona ni mzuri achukue, because one day will die.